Subscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
CCM hoye! Hii ndio CCM bwana. Walaji hoye! Kunambi hoye!
Pili, nimshukuru sana katibu wa mbunge kakaangu, na yeye kuweza kuungana na mwenyekiti kuja hapa kuweza kushirikiana nasi. Tatu, nimshukuru sana katibu wetu wa jumuiya ya wazazi wilaya, yuko hapa na wageni wake mbalimbali katika ngazi ya wilaya. Ninaamini leo hii mtakuja kuwaona viongozi wa ngazi ya wilaya ambao watakayotambulishwa na katibu wa wilaya jumuiya ya wazazi wilaya ya Kilombero. Kuna wengine watatambulishwa hapa, nafikiri wanachama wataanza kuwajua viongozi wao wapya wa 2022 2027. CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa wilaya, ninaye furaha kubwa sana ya kukukaribisha Mlimba kuja kuongea na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini katika wanachama hawa tuna makundi mbalimbali ambao wako hapa. Kuna wazee wetu maarufu kata Mlimba na viongozi wazee wilaya Kilombero. Kwa hiyo ujue kwenye kata yetu mgeni, kwa sababu kumpata mwenyekiti kuja kwenye mkutano wako sio kitu rahisi sana, kwa sababu kwanza amechoka, ametembea usafara mrefu, lakini niliendelea kukuomba radhi kutokana na uchovu ulioupata, lakini umeweza kutukimbilia kuja kwenye hafla yetu. Ninaamini kuja kwako sisi tumepona. CCM oye! Pia nishukuru sana kamati yangu ya kamati kuu ambayo ilikuwa imefanya maandalizi haya ikiongozwa na Mheshimiwa diwani wa kata Mlimba, Mheshimiwa Raji, pamoja na diwani wangu viti maalum Farida Madege, nafikiri upo, lakini pia na wenye viti wangu watatu wa vijiji nafikiri hapa wapo ambao nao waliweza kushiriki. Lakini niwashukuru wenye
CCM safi. Mlimmisie. Naomba nimkabidhi mic sasa katibu wa wazazi wa wilaya. DJ CCM oye! CCM safi. Mlimmisie. Naomba nimkabidhi mic sasa katibu wa wazazi wa wilaya. DJ CCM oye! CCM safi. Mlimmisie. Naomba nimkabidhi mic sasa katibu wa wazazi wa wilaya.
Kwa kuwashukuru sana, kwa kuwashukuru wananchi wote, wanachama wote kwa kukipa ridhaa Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 na 25. Tunawashukuru, hatuna cha kuwalipa, ila Mungu atawabariki, awape maisha marefu. Asanteni sana, tunawapenda sana. I love you so much.
CCM oye! CCM safi! Mwenyekiti wa wilaya oye! Asanteni sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Naomi Mtengela Masheo, diwani viti maalum tarafa ya Mlimba, natokea katika kata ya Utengule. CCM oye! Leo tumekusanyika mahali hapa Kwa ajili ya kuwashukuru wananchi wote, wanachama wote kwa kukipa ridhaa Chama Cha Mapinduzi kushinda na kushika dola kwa kishindo kikubwa. Zaidi ya yote, tunaendelea kuwaomba muendelee kuwa wavumilivu, maana viongozi wenu tupo makini kwa ajili ya kuwatumikia. Kwa hiyo tunaendelea kuomba ushirikiano wenu, mtushike mikono miguu tupate kutembelea. CCM oye! Asanteni sana.
CCM oye! Mara nyingi ukiwa wa mwisho unashindwa hata cha kusema. CCM oye! Mimi kwa majina yangu naitwa Edwika Mikaeli Mnasi, natokea kata ya Utengule, ni diwani wa viti maalum tarafa ya Mlimba. Ndugu zangu, wanawake wenzangu, ninawashukuru sana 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 kwa kunipa ridhaa kuwatumikia ninyi wanawake wenzangu kuwa viti maalumu kwenye tarafa hii ya Ifakara. Nawashukuru sana tarafa hii ya Mlimba, nawashukuru sana, Mungu awabariki. Ndugu zangu, nisizungumze maneno mengi sana. Ninajua mnakiamini chama chetu cha Mapinduzi, muendelee kukiamini zaidi. Muda ni mchache sana. Ndani ya miaka miwili na nusu mambo tuliyoyafanya kwa muda mfupi, amesema mheshimiwa, ni mambo makubwa mno. Ndugu zangu wana Chama cha Mapinduzi na wale ndugu zetu wengine, naamini mpo, majirani mpo. CCM oye! Tunaomba mtupe muda mchache, tumefanya mambo mengi, mtuamini tutafanya mambo mengi mazuri zaidi. CCM oye! Asanteni sana.
Mheshimiwa Msuya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata, waheshimiwa sana madiwani, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya na kamati ya siasa wilaya ya Kilombero, waheshimiwa watumishi wa Mungu, wana CCM wenzangu, kidumu Chama cha Mapinduzi! Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ndugu zangu, na mimi nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa kadari yake ameniwezesha mimi pamoja na ninyi hatimaye leo tumeweza kuja kushiriki pamoja kwa idhini yake katika kile ambacho kinasomeka ni sherehe za viongozi wa serikali kuwapongeza wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, wako wenzetu ambao kimsingi hawajapata fursa hii, uongo kweli? Lakini sisi Mwenyezi Mungu ametufanya tushiriki leo, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ndugu mwenyekiti, nimepewa fursa ya kuwafanya wana CCM na hadhara hii itambue kwamba mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi amefatana na nani. CCM oye! Ndugu zangu viongozi, kama ambavyo anwani ya taarifa yetu ya jambo letu inavyosomeka, leo ni sherehe, uongo kweli? Maana yake tunahitaji kufurahi, lakini sambamba na kufurahi ni lazima tuseme kwa nini leo tunafanya sherehe. CCM oye! Huo ndio msingi wa kusudio letu la sisi kuketi leo hapa. Wakati tunatafakari, naomba na mimi kwa heshima kubwa niwatambulishe viongozi ambao wamefuatana na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mgeni wetu rasmi wa sherehe zetu. Nitakayemtambulisha kwa nafasi yake na cheo chake, atasalimia na atasema japo neno moja CCM oye. Lakini mtapata fursa ya kuwatambua viongozi ambao wamechaguliwa kwenye uchaguzi wetu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika mwishoni mwa mwezi ule uliopita. CCM oye! Wa kwanza kabisa, naomba nichukue fursa hii nimtambulishe kwenu mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, ndugu yangu Akrei Muhenga, utawasalimia wana CCM hawa, lakini pia utasema neno moja juu ya wanachama hawa. Tutaendelea hivyo mpaka watakapokuwa wamemalizika viongozi wote ambao wamefuatana na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kaka Akrei, karibu sana, hadhara hii ni yako.
CCM hoye! Asalamu alaikum. Mlimba safi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kristu. Mtaelewa tu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilombero, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mlimba, Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilombero, mjumbe wa kamati ya siasa, mjumbe mzito, ndugu yangu mdogo wangu Pongi, lakini Mheshimiwa Katibu wa mbunge wa jimbo la Mlimba, waheshimiwa madiwani mliopo hapa, afisa tarafa, mtendaji wa kata, ndugu zangu viongozi wa madhehebu ya dini, meneja wa benki, lakini bila kumsahau Comrade Kahozia, mmiliki wa shule halisi ya Kahozia High School. Lakini niliambiwa kuna nabii ambaye wakati natoka sikumwacha kafika, basi nishukuru sana uwepo wako. Mimi hakuna asiyonijua, yupo. Niwashukuru kwa kuishi na nyinyi kwa muda wa miaka 8 ya marudio na kwa kufanya mengi kwenye tarafa hii ya Mlimba, nikiwa kama mtendaji wa kata na nyuma kama kaimu afisa tarafa. Yapo mengi mlinipa ushirikiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nafika hapa 2014 hali ilikuwa si shwari, mpaka wana CCM tulikuwa hatuvai uniform zetu. Ni mimi huyo huyo nilibezwa kila nilikopita, nilionekana wa ajabu kila nilikotembea, lakini mimi ni ngogo, nilitulia kimya. Nilijua wataelewa tu. Mwisho wa siku tulienda sawa, na nimeondoka kwa manunguniko. Uongo kweli? Nilichokifanya ni kuhakikisha wananchi wa Mlimba wanapata amani ya moyo, wanamwagilia moyo kwa kupata maendeleo. Mambo mengi siwezi kusema, mimi si msemaji wa leo, lakini nimeambiwa tu niseme kwa kifupi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni sehemu ya mtendaji wa serikali ninayetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kufuata miongozo, kanuni na taratibu. Na sikuishia hapo. Nikiwa katika muda wangu wote wa kuishi Mlimba sikuvaa uniform ya CCM. Lakini nilipoomba nafasi 2020 nikatulia. Lakini nilipoomba nafasi 2022 ya mkutano mkuu taifa, leo nimerudi kama mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa nikivaa uniform ya Chama cha Mapinduzi. Na nikuhakikishie, siogopi, sitishwi, kwa sababu mimi ni kura ya Rais Samia mwaka 2025. Sasa naomba niwaambie ndugu zangu, tutaongea mengi, lakini kikubwa Mhenga mnamjua, kazi yake yeye ni vitendo, sio maneno maneno. Tumekwenda kwenye mkutano mkuu na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais, baada ya kumchagua ameleta taarifa ya utekelezaji ya miaka 5 iliyopita, Na amesema tukaisome na tukawatangazie wanachama na ya uchaguzi. Uchaguzi umekwisha na Msuya anafanya kazi. Na kama wapo watu walisema uchaguzi unarudiwa, wapigie mistari, hakuna uchaguzi hapa. Kuna watu wanasubiria mpaka leo uchaguzi utarudiwa, utarudiwa, utarudiwaga, mtu ameshakwenda kumchagua mpaka rais. Na design hiyo ndio tumeipata mkoani. Tumempata mwenyekiti. Mheshimiwa Msuya, hapa mimi ni nyumbani. Isikupe shida. Amini na kuambia, nijaposema kwa lugha za malaika na za wanadamu, kama sina upendo hainisaidii kitu. Wameongelea matrekta, historia naijua vizuri, tutasaidiana. Na kama tulivyoianza kule tulikotoka, ninaamini ndugu zetu leo watapata kumwagilia moyo. Msiwe na hofu. Sisi wengine hatuvumi, lakini tupo. Lakini nimshukuru Mheshimiwa mbunge na tumpe salamu. Watu wa Mlimba tunahitaji ushirikiano wake. Nikianzia na mimi Akrey Justus Mwenga ambaye ni baba yake, aje tushirikiane naye, wafanya biashara, wakulima na wafanyakazi, tukaendeleo kwa pande zote mbili. Maendeleo ya binadamu moja moja, kumsaidia mtu na shida yake. Lakini mheshimiwa, tumesahau Ipopoo kuna shida ya barabara. Wametengeneza ile barabara niliyoianzisha ya kwenda Kichangani kata ya Kamwene, lakini tunahitaji kwenda mpaka shule ya msingi Ipopoo, vinginevyo itakuwa haina maana. Kwa hiyo ikimpendeza mheshimiwa mbunge aongeze na watu wa TARURA watengeneze lile tuta mpaka Ipopoo shuleni, tuwaokoe watu wale. Lakini Mlimba ningependa iwe inafanana na Morogoro, na mheshimiwa mbunge anayaweza. Kwa sasa mbunge ndio kunambi, maneno mengine tuyaache. 25 itajulikana hapo hapo. Asante sana.
Kwa wananchi CCM oye! Wako viongozi baadhi yao wachache ambao kimsingi tangu achaguliwe kama mwenyekiti wa kijiji hajawahi kuitisha mkutano hata mmoja kwenye kijiji chake. Uongo kweli? CCM oye! Tuwaombe sana wenye viti wa vitongoji na vijiji, kama wapo aina hiyo, warudi kwa wananchi wakawaambie kwa nini wao wako madarakani na kwa nini Chama cha Mapinduzi kiliwaomba wananchi ridhaa ya kuongoza na nini Chama cha Mapinduzi kiliahidi kwa wananchi. CCM oye! Wako baadhi ya viongozi wa vijiji na vitongoji leo hii hawashughuliki kabisa na changamoto za wananchi, lakini badala yao wamekuwa ni wazalishaji wakubwa wa migogoro baina ya wananchi na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Maeneo mengi ukiangalia changamoto ya mifugo, changamoto ya ardhi, wasababishaji wakubwa ni baadhi ya viongozi hawa niliowataja wasiokuwa na maadili ya Chama cha Mapinduzi. Wanakipaka matope Chama cha Mapinduzi kwa kutotimiza nini wajibu wao. Niwaombe sana viongozi wa vitongoji na vijiji kwenda kusimama kwenye nafasi zao ili wananchi waweze kukielewa Chama cha Mapinduzi kinafanya nini na kiliahidi nini kwa wananchi. CCM oye! 2020 tuliwachagua waheshimiwa madiwani na wabunge wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Niombe sana viongozi wa ngazi ya kata, kwani wao ni waunganishi wa chama chetu baina ya wananchi wa chini na viongozi wa juu. CCM oye! Lakini migogoro mingi imekuwa inaletwa moja kwa moja wilayani, katikati hapa haipiti. Kuna shida gani? CCM oye! Waheshimiwa madiwani ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni wawakilishi wa wananchi tangu ngazi ya chini mpaka ngazi ya wilaya. CCM oye! Kwa nini migogoro mingi inaruka ngazi ya kata inapelekwa ngazi ya wilaya? Kwa nini?
Lazima wafike mahala wajiulize ni wapi wanakosea. Maendeleo kwa ujumla wake. Na sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tunatakiwa tuyaseme bayana haya ambayo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan Doktori anayoyafanya, tuwaambie wananchi. Lakini tumegawanya madaraka. Mwakilishi wetu anachukua changamoto zetu kwa maana ya mbunge, anazipeleka bungeni, anazisemea bungeni. Lakini na sisi lazima tufike mahala tuseme kwani jambo hili limeletwa na mheshimiwa mbunge kwa jitihada zake, CCM oye. Lakini sisi wana CCM wengi hatusemi mazuri yanayotengenezwa na nini na waheshimiwa wabunge. Kuna tatizo gani? Mnyonge mnyongeni. Sisi tunafanya makosa wanachama. Niombe sana, unapofika mahala ukamsema vibaya mwakilishi wako wa serikali mbele za wananchi, wapinzani wanapata agenda, uongo kweli? Lakini la pili, wakishapata hiyo agenda wanarudi kwenu wana CCM. Si mnaona ule afaye? Mnakesha usiku kuwabomoa viongozi wenu wa CCM ambao kimsingi mliwapa madaraka wenyewe. Haina afya ndani ya chama chetu. Tusimwite mtu anayekuja, tusimwite mtu anayekuja. Hivi unaweza kumwita mtu anakuja, unamwona anakuja hapo unamwita? Inawezekana? Niwaombe sana, niwaombe sana wana CCM wenzangu, lazima tupendane, tukijenge Chama cha Mapinduzi. Lakini leo wanasema huyu hafai, anafaa nani? Tuache wakati wenyewe utasema. Naomba tuwape ushirikiano viongozi wote walioko madarakani, kuanzia mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, madiwani wa CCM, mbunge wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama Samia bomba si bomba! Mheshimiwa Kunambi bomba si bomba! Mheshimiwa Alhaji bomba si bomba! Mwenyekiti wa kijiji bomba si bomba! CCM oye! Ndugu zangu, mwisho kabisa naomba niwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi ya kata ya kuratibu jambo hili kwa ushirikiano mkubwa, kuungana na viongozi wetu wa serikali ya kijiji, serikali ya vijiji vyote, Mheshimiwa diwani, na niwaombe sana tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa wamoja. Wakati utasema, na hatuwezi kumwita mtu anayekuja. CCM oye! Tuache kutegeshana, tuache kupigana shoti. CCM oye! Mungu awabariki sana. Mungu akibariki Chama cha Mapinduzi. Ni imani yangu tutaendelea kuwa wamoja 2029.
Tuna lami iko hapa inang'aa. Mlimba oye! Mlimba lami hamna, ipo? Lami ipo haipo? Hayo ni maneno ya watu watatu tu waliosababisha hiyo lami ije. Wa kwanza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Wa pili, Mheshimiwa Godwin Kunambi, mbunge wa jimbo la Mlimba. Watatu, kijana wetu diwani wa kata Mlimba. Hao ndio wamechangia maendeleo hayo yaje, wakishirikiana na madiwani wa viti maalum wamesimama hapa, wameona, wameeleza. Lakini vile vile hawajafanya peke yao. Kuna viongozi wa serikali hapa. Ukiingia kwenye tarafa utamkuta yupo katibu tarafa pale. Ukiingia kwenye tarafa utamkuta mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yupo. Ukiingia kwenye tarafa utamkuta mwenyekiti wa umoja wa vijana yupo. Ukiingia kwenye tarafa utawakuta viongozi wa chama na ni wa dini wapo. Kwa hiyo mnyororo huo mzima ndio unaofanya utulivu, maendeleo yaonekane kama yale pale. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, maendeleo hayaji bila figisu. Figisu lazima tukubali. Jimbo la Mlimba hili hapa lina figisu sana, lazima hili niseme. Jamani, kuna majungu, majungu mnayajua? Hey, unaweza ukaachia ngazi. Yaani ukisema sema ukipigwa pigwa figisu unaweza ukaachia, lakini sio mimi hapa. Mimi nimepigwa figisu hata bunduki siwezi kupigwa figisu ya maneno ikaachia, hiyo haipo. Ndugu zangu, niseme kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kikamilifu ndani ya jimbo la Mlimba kupitia hao watu watatu mihimilio mitatu niliyowazungumza. Lakini sasa hivi tumejipanga. Kuna kero kubwa ambayo hata mimi kama katibu wa mbunge silali, kero ya maji. Kero hii ya maji tumezindua siku ile mradi wa maji pale, lakini ndio maana nasema mara nyingine ujanja ujanja mbele giza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni kuahidi yule aliyeahidi mradi wa maji pale, kwa nafasi yangu niliyopewa kama katibu na namwakilisha mbunge, nipe wiki moja nitakupa jibu. Kama hamna yule rafiki yangu ataacha mradi ule, ataingia mtu mwingine. Tumechoka kujibu hola kila siku hoja kwenye majukwaa kujibujibu. Tuwasaidie viongozi wetu nyinyi na nyinyi mpumzike. Mimi kwa nafasi yangu kama katibu wa mbunge, na nitamwambia leo mheshimiwa mbunge, bwana, hakuna kulala, mkandarasi aingie site. Hajaingia site, aachie aingie mtu mwingine. Hatuwezi kuishi kwa kubembezana. Shida kubwa wana CCM mwenzangu, sisi tunazunguka kule, sasa mkandarasi vipi bwana? Hiyo ipo, hatuwezi kujenga nchi namna hiyo. Virushwa rushwa ndio vinaosababisha mtu anakaa amesha saini, najua bilioni 700 na ngapi zile. Mradi tumemkabidhi juzi, tuna mradi wa bilioni ngapi? Bilioni 7.4. Yaani pale ametulia kama kichungu, anasema haya kichungu alikuwa kikapo na zile zinaingia. Tunataka afanye kazi. Hao watu wanalalamika. Mimi binafsi yangu na mheshimiwa mbunge tunakuhakikishia tutapiga kazi. Huyo mkandarasi akishindwa, sisi tunamtoa tu, aingie mtu mwingine. Wazalendo wako wengi nchi hii, tena ni mzalendo yule mwenzetu. Na mara nyingine ukianza kufanya ziara mheshimiwa, tupange utaratibu kama ufuatavyo. Idara zote ziwepo. Wewe ndio umeshika panga, akitaka kufyeka mtu afyeka hapa pap, kaa pembeni. Wote tuwepo, kila mtu ajibu hoja zake. Hapa kuna watu wamelalamika mambo ya maji, wamelalamika mambo ya nini, wamelalamika, lakini wakujibu hapa leo ni wachache. Mzigo umekula kwenye ofisi ya mheshimiwa mbunge. Mimi niombe mheshimiwa, kila mtu ukifanya ziara tuje wote wa kwenda hapa. Sana sana wamekuja madiwani, wenye viti wa CCM wa kata ndio wapo. Ndugu zangu, niombe sisi tutashirikiana na nyinyi, lakini kero zote zilizopo kwenye matawi, kero zote zilizopo kwenye kata, msikate tamaa, mlete kwa mheshimiwa mbunge, sisi tutazipeleka. Lakini lingine nimjibu ndugu yangu Mheshimiwa Kilei yuko wapi? Ametoka. Yale yote kero ulioniambia Mheshimiwa Kilei, jumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa, yatafanyiwa kazi, wala usiwe na wasiwasi Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nikujibu kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, yatafanyiwa kazi. Lakini jimbo la Mlimba lina kero nyingi sana. Kero hizi zinarudiwa, wameongea wenzangu. Kuna kero kubwa sana ya uingizaji wa ng'ombe katika jimbo hili lote la Mlimba. Ndugu yangu, Chama cha Mapinduzi kitakosa usingizi kwa sababu ya ng'ombe. Ng'ombe tunawapenda, wafugaji ni Watanzania wenzetu, wafuate taratibu. Na kama kuna viongozi wetu wa chama na serikali wanahusika kuwabebabeba watu, waache.
Kumekuwa na migogoro mingi, watu wanapigwa, wanakufa. Kumekuwa na migogoro mingi, watu wanakatana mapanga kwa sababu ya ng'ombe tu. Tuombe chama kiingilie kati, kitoe msukumo, ng'ombe hawa waondoke. Bonde letu sisi hili hapa ni la kilimo, hakuna sehemu inayoonyesha kuna eneo la ufugaji, haipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, hakuna. Kwa niombe wafugaji waondoke, wawapishe wakulima waendelee kulima kwa amani. Watu wengi sana wanaumia na wafugaji hapa. Hivi imagine mfugaji anakuja anasema, bwana, mbona haraka nataka niingilie nilishe hapa. Kama hutoi nalisha ng'ombe. Kweli ng'ombe na mtu ni nani bora? Tuanze kuhusudu ng'ombe. Hata mimi nimezaliwa kwenye ng'ombe, lakini siwezi kufanya hivyo. Nikuombe mwenyekiti wetu wa chama utusaidie kwa hilo. Lakini lingine, mwenyekiti, umepata dhamana kubwa sana. Mimi binafsi yangu na kuamini ni kamanda, tena ni jemedali. Hakuna mtu ambaye angeweza kumwambia mtu ukweli katika utendaji wa kazi wa kila siku. Na spirit ya namna hii ya CCM, hiyo ndio CCM ya sasa hivi. Isije kawa CCM ya zamani tuliozaliwa, ngojeni kesho nitafanya hivi nini, ukiondoka umelala mbele. Hiyo bwana haitakufikisha. Tuwaambie watu ukweli. Kama kitu hamna, waambie bwana hakuna, tunashughulikia. Lakini wewe kama serikali umeshika chama au umeshika dola, utasemaje hamna? Haiwezekani. Tuendelee kuwadanganya hawa kila siku, wanaendelea kupoteza muda wakiwa na matumaini, na ndio wenzetu upande wa pili wanatupigia hapo hapo. Tusikubali tukapigwa 2025. Hiyo ningeomba sana mwenyekiti, usikubali hata wewe chama kikufie mikononi mwako, lakini sisi kama wasaidizi wako hatutakubali kukuangusha wewe. Mimi na imani wenye viti wote wa kata wanakuwakilisha wewe, makatibu wote wa kata wanakuwakilisha wewe.
Kuzaliwa. Sera zangu najua Mlimba nina diwani, nina mbunge, na kila diwani yuko kwenye kata yake, na madiwani wa viti maalum, na wabunge wa viti maalum, ndio ninaowatambua mpaka 2025. CCM oye! Jamani, nimependa niyaseme hayo kwa haraka kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo naona ndani ya wilaya yetu hii vimeshamiri sana, na nilipanga kwenye mikutano yangu ya kuzunguka kila kata niwaelekeze, lakini kwa sababu leo nimekuja kwenye sherehe hii lazima niyazungumze. Ndugu zangu, upinzani tunawapa umaarufu sisi wenyewe kwa sababu ya tofauti. Namuomba mwana CCM yoyote kwa nafasi yake, hatumlazimishi kwamba awe mstaarabu, lakini anapokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi amheshimu mwenzake. Tumtambue diwani ni nani, tumtambue mbunge ni nani, mumtambue mwenyekiti wenu wa CCM wilaya ni nani. CCM oye! Hao wengine wanaopiga kampeni, uchaguzi ulishaisha. Uchaguzi wa 22, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kilombero ni ndugu Msuya, au kuna mwingine? Kuna wengine wanasema sijui uchaguzi unatakiwa urudiwe, unarudiwa na nani? Juzi tumehitimisha uchaguzi wa kumchagua Mheshimiwa Rais kuwa mwenyekiti wetu wa CCM taifa. Uchaguzi tukawa tumefanyaje? Tumemaliza. Kwa hiyo kama kuna ambaye alikuwa hampendi Msuya, da Mungu wangu we, awalaumu wajumbe. Hivyo ndugu zangu, mimi nilikuwa nawaomba wanamlimba tushikamane, mshirikiane na diwani wenu, mshirikiane na mbunge wenu kwa ajili ya maendeleo ya wapi? Ya Mlimba. Huu utengano ninaouona sitaki kuuona, na sitaki.
Kuona ni Chama cha Mapinduzi kinasema hakitaki huo utengano. Ndugu zangu, kuna watu wanajaribu au wananijaribu, mimi sijaribiwi. Nitaka niwaambie, yaani mkitaka mjue kwamba Msuya hajaribiwi, naomba kidogo mtu ajaribu kuonja hiyo sumu yake. Mimi ninachowaomba ni huo ushirikiano kama nilivyowaomba. Diwani wenu amefanya kazi nzuri, nimepita kwenye miradi yenu nimeiona. Niwapongeze wana Mlimba kwa namna mlivyotekeleza miradi yenu kule, na msife moyo kuendelea kupambana na miradi yenu ya maendeleo. Maendeleo ya Mlimba yanaletwa na wana Mlimba wenyewe. Mkiona siku moja mmeitwa na mwenyekiti wenu wa kijiji kwenye mkutano kwa ajili ya michango ya maendeleo yenu, jitahidini nyinyi ndio muwe waalimu wa wengine. Kwa sababu niotake niwaambie ukweli, wasije wakawa napita watu wengine wanawadanganya kwamba michango sijui marufuku sijui vitu gani. Kuna baadhi ya vitu vingine vya maendeleo ambavyo mkisema muisubiri serikali mtachelewa, lakini inapofikia ile sehemu ya michango ya kwa ajili ya maendeleo yenu, inahitajika muungane na mwenyekiti wenu wa kijiji kama alivyozungumza hapa. Na nimuombe tu mwenyekiti wenu wa kijiji ameniomba angalau na mimi nichangie, nimwahidi hapo na mimi nitamchangia 100,000 kwa ajili ya haya madawati, na naamini mheshimiwa 25 kama kuna diwani atanichanganya akili ajue mimi sintamvumilia mpaka 25. Nataka madiwani kama hawa wenye ushirikiano na wananchi ndio tunaowataka. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, naomba uzidi kuonesha uwezo wako, naomba uzidi kuonesha weledi wako kwa ajili ya kuwasimamia wanamlimba na Chama cha Mapinduzi. Umwakilishe vizuri Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyopambana kule kuleta miradi ya maendeleo, na wewe uko uwe tayari kuipokea na kupambana nayo kweli kweli. Na naomba ukweli kabisa msimamie miradi ya maendeleo vizuri kwa weledi, kusiwe na changamoto yoyote nikasikia kuna mara kumepigwa hela mara nini. Mheshimiwa diwani, naomba sana jitahidi sana kwa hilo swala la migogoro, na kuomba wewe na timu yetu hii ya kamati ya siasa mshirikiane. Migogoro yote iliyoko kwenye kata hii naomba ipitie kwenu, mwashirikishe viongozi wetu wa matawi, mkae wote kwa pamoja, kwa sababu nyie mkikaa mnaweza mkasema jamani, wewe mbona unatudanganya, lile shamba wewe toka lini umelilima? Kwa sababu Mheshimiwa Kunambi, karibu.
Hamna simu nyingine niitumie yenye sauti.
Hiyo tayari inasikika.
CCM oye! Nawapongeza sana kwa jambo mnalofanya hapo leo hii, ndugu zangu wanachama wenzangu wa Mlimba. Sasa niwaambie, tunataka Mlimba basi haitoshi, naleta taa nyingine,
Asante.
tunaweka lami nyingine, tupige mpaka kanisani pale.
Rudia tena hapo, hawajakusikia vizuri, rudia.
Nasemaje?
Ndio.
Hiyo lami iliyopo hapo naongeza kilomita moja nyingine.
Sawa. Hii ndio CCM, huyu ndio Kunambi, ndio mbunge wa Mlimba. Kuna mbunge mwingine? Kuna mbunge mwingine? Nani kama Kunambi? Nani kama Kunambi? Kunambi hoye! Endelea kuongea na wana Mlimba, Mheshimiwa Kunambi.
Sasa anasema hivi,
Ndio.
tunaongeza lami nyingine
Ndio.
ya kilomita 1,
Ndio.
tunaweka na taa za sola nyingine zaidi ya taa 15.
Ndio. Ndio.
Lengo kuifanya Mlimba kuwa mji mdogo.
CCM hoye! Mlimba itakuwa Ulaya, hata Mang'ula hamna taa. Ndio. Mimi nimekubali. Jamani, naomba mumsikilize mheshimiwa.
Na mkandarasi ameshasaini mkataba,
Ndio.
kazi hiyo itaanza mapema Januari.
Naam.
Lakini nimeambiwa changamoto ya madarasa,
Ndio.
hatutakubali watoto wetu wakae chini.
Asante.
Nitakuja kama mbunge, nitatoa madarasa yangu hapo.
Ndio.
Ngoja nione changamoto nyingine na nione mahitaji ya madarasa ni mangapi, na tutatengeneza mara moja watoto wetu wasome.
Ndio. Changamoto kubwa analalamika ni maji, maji ndio tatizo.
Maji tulikuwepo siku mwenyekiti, tulifanya mkutano na wananchi.
Ndio.
Mkandarasi tayari anasubiri apewe malipo yake ya advance payment, malipo ya awali.
Ndio. Ndio.
Akishalipwa ataingia kazini, na amenihakikishia
Ndio.
ndani ya mwaka mmoja wananchi wa Mlimba wanapata maji ya mseleleko.
Ndio. Mmemsikia mheshimiwa?
Swala la madawati
Endelea.
Haya, changamoto gani nyingine?
Hoja nyingine ni ya maabara.
Maabara wapi?
Kuna maabara shule ile ya wasichana.
Tutajenga,
Maabara wanataka wakusikie mheshimiwa mbunge, unawaahidi nini juu ya maabara?
na nikifika hapo
Ndiyo.
nitaambatana nao wanachama wenzangu wa CCM wa Mlimba, tutakwenda wote kwenye shule hiyo na tutashirikiana kujenga hiyo maabara, na mimi mbunge nitakuwa sehemu ya kujenga hiyo maabara.
Naam. Ndiyo. Asante sana. Mmemsikia Kunambi? CCM hoye! Mmemsikia Kunambi vizuri? Ndiyo mbunge wa Mlimba. Mmempata vizuri? Mnampenda? Nafikiri umewasikia wana Mlimba.
Waambie nawapongeza na washukuru sana, mimi ni mtumishi wao.
Wanaomba wananchi.
Atupunguzie bili ya maji, tupunguzie bili ya maji.
Umesikia bili ya maji?
Uniti zimezidi, uniti.
CCM hoye! Mmemsikia Kunambi?
Bili zimezidi mpaka 60,000.
Mheshimiwa Kunambi, ngoja tuendelee na mkutano. Nina imani kila kitu kitaenda vizuri. Kama kutakuwa na changamoto tutawasiliana. Lakini wana Mlimba wanakushukuru, wanakupenda sana, wanakuomba uje uwatembelee.
Akagua bili za maji mheshimiwa, bili ziko juu.
Na bili za maji wanalalamika ziko juu sana, ni kilio chao kikubwa.
Ziko juu.
Naomba mtulie kidogo, subirini mumsikilize Mheshimiwa Kunambi.
Tunamuomba aje
CCM hoye! Hebu tulieni kidogo mumsikilize Mheshimiwa. Umesikia swala la bili za maji zinakuja ni kubwa mno, wananchi wanalalamika, mzigo ni mkubwa.
Maisha magumu, maji shida, afu bili kubwa.
Ndiyo,
Jumatatu nitakutana na katibu mkuu wa maji,
ndiyo,
tutazungumza naye hiyo changamoto.
rudia tena wakusikiliza wanamlimba.
Jumatatu nitakuwa ofisini kwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji kuwasilisha hiyo kero na ataitolea maelekezo.
Ndiyo, ndiyo, asante sana. CCM hoye! Mheshimiwa Kunambi anasema Jumatatu atakuwa kwa katibu mkuu juu ya kero ya maji. CCM hoye! Nani kama Kunambi? Asanteni sana Mheshimiwa, tunashukuru kwa ushirikiano. Wape salamu zao watu wa Mlimba wakusikilize ili tuweze kuendelea na kikao.
Salamu ni kwamba
Ndiyo, msikilizeni Mheshimiwa Kunambi atoe salamu za Mlimba.
nawashukuru sana wananchi wa Mlimba kuendelea kunipa ushirikiano. Mimi ni mtumishi wao
Asante sana,
na ninawaahidi sitawaangusha.
asante. Vigelegele kwa Mheshimiwa Kunambi.